Wizara ya Afya kupitia mpango wa damu salama imezindua mashine ya kutenganisha mazao ya damu katika hospitali ya rufaa mkoa wa Njombe, ikiwa ni kusogeza huduma karibu na wananchi ambayo awali ilikuwa inapatikana katika hospitali ya rufaa mkoa wa Mbeya. Dr. Liberi Ima ni meneja wa mpango wa damu salama kanda ya Nyanda za Juu Kusini, anaeleza sababu za kutenganisha mazao ya damu salama.
Lelo Maliima ni meneja wa mpango wa taifa wa damu salama kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Katika huduma tunazozitoa ni pamoja na kukusanya damu, kuichakata, kuipima na kuigawanya kwenye hospitali kwa ajili ya matumizi ya wagonjwa. Na leo tulikuwa tunazindua huduma ya kutengeneza mazao ya damu katika mkoa wa Njombe, ambapo tumefunga mashine ambazo zinahusika kwenye kutengeneza mazao ya damu, refrigerated centrifuge au unaweza ukasema blood bank centrifuge. Mashine hizi zimetolewa na Wizara ya Afya kupitia mpango wa taifa wa damu salama, na tumeanza na Njombe, lakini tunategemea kuextend kwenda kwenye hospitali zingine za mikoa, kwenye mikoa mingine tunayoihudumia. Nia kubwa ikiwa ni kuboresha huduma za damu salama kwa nchi nchini Tanzania kwa kuhakikisha kila mgonjwa anahitaji tiba ya damu anapata kile kitu ambacho yeye anakihitaji. Kwa hiyo mashine hii inachokifanya ni kuchakata vile vitu vilivyoko kwenye damu kwa ajili ya kuvitengeneza, kuviseparate, kuvitenganisha ili kipatikane kile kitu ambacho mgonjwa anahitaji. Sasa watu wanaweza wakawa wanauliza, kwa nini, kwani damu ile si inakuwa na vitu vyote pamoja? Kwa nini nyinyi mnaanza kuvitenganisha? Kwani nikimpa ile damu si anakuwa amepata vyote kwenye mfuko mmoja? Lakini kimsingi ni kwamba mazao ya damu yanahitaji matunzo tofauti. Kwa hiyo utunzaji wa damu uliozoeleka wa kutunza katika nyuzi joto za sentigredi 1 mpaka 6 unakuwa umelenga kwenye kutibu, kukusanya, kutunza mazao ya damu ya chembe hai nyekundu. Kwa hiyo tunapochakata ile damu na kutoa mazao tofauti, basi yale mazao tunayatunza katika mazingira ambayo yatafaa kwa ajili ya yale mazao. Kwa mfano, tunapozungumzia plasma, plasma inatakiwa kukaa kwenye nyuzi joto chini ya sentigredi 20 za damu za ubaridi. Kwa hiyo ukiweka chembe hai nyekundu kwenye joto hilo, chembe hai nyekundu zote zitaharibika. Kwa hiyo tunapoyachakata inatupa nafasi ya kutunza kila mazao ya damu kwenye jotoridi ambalo linahitajika. Sasa kwa nini tunazisambaza hizi mashine kwenye mikoa? Ni kwamba tunasogeza ile huduma karibu na watumiaji. Kwa hiyo kwa sasa hivi mkoa wa Njombe wakihitaji mazao ya damu, hapo zamani walikuwa wanayapata Mbeya, ambapo ilikuwa na usumbufu wa kwenda kurudi, kutuma gari, au wakati mwingine yanakuwa hayapo, mgonjwa anashindwa kupata mazao hayo, anakuwa referred kwenda kwenye hospitali zingine, kwa labda kuwa kwenda Mbeya au Dodoma kwa ajili ya mazao tu ya damu.
Hapa juu ni mazao damu ambayo tumeyatengeneza. Hizi ni packed red cells, na hizi huku chini ni whole blood ambazo tulizikusanya kabla ya mashine haijafika. Kwa tofauti wake hizi ni packed red cells ambazo tumezitengeneza kabla ya mashine.
Lakini kwa kuleta hiyo huduma hapa, tunategemea wagonjwa wote ambao watakuwa wanahitaji mazao ya damu watakuwa wakipata huduma hii karibu kabisa na kwenye maeneo ya jirani. Gharama za mashine zina renji kama kiasi cha milioni 50 mpaka 60.
Hapa juu ni mazao damu ambayo tumeyatengeneza. Hizi ni packed red cells, na hizi huku chini ni whole blood ambazo tulizikusanya kabla ya mashine haijafika.
Moja kati ya yale mazao matatu tuliyoyasema. Kwa hiyo tofauti iliyoko baina hii whole blood pamoja na hii ya juu ambayo tunasema ni packed red blood cells. Hapa tumeondoa cha kwanza, tumeondoa zao la kwanza linaloitwa chembe sahani, lakini vile vile tumeondoa plasma ile tuliyokuwa tunaita utegili kwa Kiswahili fasaha. Kwa hiyo ndio tofauti uliopo kwamba mmoja ni mchanganyiko wa vyote, lakini hii packed red blood cells ni moja kati ya ule mchanganyiko tuliokuwa tumeusema.
Mimi kwanza namshukuru mganga mkuu wa mkoa wa Njombe Dr. Juma Mfanga kwa kuja kutuzindulia rasmi mradi wetu wa kuzalisha mazao ya damu. Na cha kwanza ni kwamba maelekezo aliyotupatia kutunza hizi mashine yatazingatiwa. Tutahakikisha kwamba hizi mashine zinatunzwa na sio kutunzwa tu, zifanye kazi kwa kiasi kile ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo ninashukuru serikali vile vile kwa sababu hii ni mara ya kwanza kwa sisi mkoa wa Njombe kuanza kutengeneza mazao ya damu. Kwa hiyo mimi na wenzangu kwenye ngazi ya mkoa ambao tumepewa jukumu la Kuzalisha mazao ya damu, tupo tayari kuwahudumia vituo vyote vilivyopo ndani ya mkoa, hata majirani zetu ambao watahitaji huduma ya damu.
Mganga mkuu mkoa wa Njombe Dr. Juma Mfanga ndiye mgeni rasmi katika uzinduzi wa mashine hiyo inayogharimu takriban milioni 60 za Kitanzania, huku akiwahimiza madaktari wa hospitali hiyo kuitunza.
Mwisho mimi nishukuru serikali ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuleta vifaa vya kisasa. Yaani hapa hiki ni kimoja tu, lakini huko kwingine kama tungepitisha kamera kila mmoja angeshangaa. Tunazo mashine za kisasa, tunapata watumishi. Kwa tunashukuru kwa hiki ambacho tumeshakipata, lakini tuna imani tutapata vitu vingi zaidi. Tuendelee kufanya kazi na kuonyesha kweli tulikuwa tunahitaji hii mashine kusudi tuonekane kwamba kweli tulikuwa tuna nia ya dhati ya kupunguza usumbufu kwa wananchi.